Nguvu kubwa mno. Huyu mchawi ameandikiwa kuishi milele, lakini tu kama atafanikiwa kutoa kafara ya damu ya Jideaku. Ili Jideaku asitolee kafara, akaamua kumwahi Jideaku amuue mwenyewe. Lakini mchawi ana nguvu vibaya mno, hauwezi kumuua kirahisi hivyo. Ni pande la baba ambalo linatisha vibaya mno. Agui Oriobara ana uwezo mkubwa wa kujizalisha mara mbili. Ukimwona ndani unaweza pia kumwona nje. Jide akaona huyu wa ndani atampotezea muda tu, mtu mwenyewe yupo kwenye jeneza tayari, akamfuata wa nje. Vyuma vimeumana sasa. Mchawi akasema, ujio wako hapa umerahisisha kifo chako. Jide akapiga risasi, lakini haziingii kwa Agui. Mwamba amesimika tu, zikapigwa risasi nyingi mno hapa, hakuna aliyekuwa anapata madhara isee. Baadaye tukamwona Jide ananyeshewa na mvua kubwa mno, alikuwa anamfikia Agui Oriobara. Kufa, hauwezi kukitumia kichwa changu kama sadaka. Jideaku alikuwa na hasira kishenzi yani. Pale pale akatokea tena Agui Oriobara akamkaba Jideaku. He, ni ngumu sana kumuua Agui aisee. Jina langu ni Agui Oriobara. Akamchoma na kisu. Kumbe ilikuwa ni ndoto bana. Akashtuka huyo, ndoto gani hii? Au kweli amechomwa na kisu? Akajipapasa huyo. Pale pale akaja mtoto na hema vibaya mno. Shangazi, shangazi, kuna mchawi yuko nje anakutafuta. Mchawi? Ndiyo, ni mtu hatari sana, mimi namwogopa. Sasa Jide wakati anazaliwa alitoka akiwa na jiwe jekundu kwenye mkono wake, kwa hiyo popote anapoenda lazima libebe lile jiwe. Kisha akatoka kumfuata huyo mchawi, akamwona ni nani aisee. Alikuwa ni Agui Oriobara. He, haikuwa ndoto tena, ni uhalisia huu. Jide hajawahi kukutana na Agui Oriobara tofauti na kumuona kwenye ndoto tu. Hatimaye kamuona tena hapa. Sura ya Agui Oriobara tu inaweza kukuua. Sasa mchizi kabeba na bunduki kabisa, si majanga haya. Wewe ni nani? Naitwa Agui Oriobara, mtu ambaye nitaishi milele. Jide akakumbuka na mwanaga ndotoni huyu. Agui akamwambia sio tena ndoto, ni uhalisia huu. Uliumbwa ufe kwa ajili yangu, nimekuja kukuchukua nikupeleke nyumbani. Jide akakataa, akasema haendi popote na mchizi. Agui akasema damu yako itatapakaa hapa nje pote yani. Sikia wewe, damu yangu ni chungu mno, ukiinywa itakupalia. Mchizi hatania isee. Akasema atampeleka Agui Shwaini akiwa mzima au amekufa. Akaiweka sawa mashine yake. Hauwezi kuja kwetu kaniamrisha unavyotaka, hautafanikiwa kamwe, nifuate. Hapana, we ni mjinga nini? Mchizi akataka kumwasha Jide, akatokea babake Jide akamwondoa mwanaye pale. Mchizi dili lake limeferi aisee, aliumia kishenzi yani. Yani kamkosakosa ndege wake hivi hivi tu eh. Hii ndo destiny yake mazee. Filamu inaitwa Barhim, mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Sasa mzee akamleta Jide hadi huko msituni, walau ile eneo ni salama sana kwake. Sasa mzee wake Jide alifariki muda mrefu sana, kwa hiyo akabaki anailinda familia yake tu na maovu kama hivi aisee. Jide alipofika nyumbani, kumbe mama yake alimfuata mganga wa kijiji bana. Mganga akasema, nishawaambia nendeni kwa wazee wenu mkawaabudu kitamaduni, lakini mkakataa. Huyu mtu anakuja kuwaua. Mungu atuepushe na hili, mwanangu hawezi kuhusishwa na uchawi wowote ule. Ngoja nikuulize swali rahisi sana, kama mwanao akiamka asubuhi akakusalimia mwangaluka mayo na mwingine akakusalimia habari ya asubuhi mama, wanatofautiana nini hao? Ni kitu kimoja kimesema kwa lugha tofauti tu, kuwa mwelewa. Mganga akasema mchawi alikuwa hapa leo na atarudi tena, ndio maana nimekuja na roho ya mbuchi ili tumzuie kuingia kwenye hili eneo. Mganga akaanza kufanya manuva yake hapa, akaweka mazindiko kila pande za eneo la nyumba na nini vitu kaizo, mtu wangu. Pale pale Jideaku akaguswa na Agui, alishtuka huyo, kumbe alikuwa mawazo yake tu, hakuwepo hapa Agui. Mganga akaendelea kuweka mazindiko yake kila pande ya nyumba. Mganga akasema hii vita sio rahisi sana kuishinda, muulize mama yako ni nini ambacho kilitokea wakati unazaliwa. Mganga akatembea, kashamaliza hivyo. Mami ikabidi ampe hadithi Jideaku ya kilichotokea wakati anazaliwa. Akasema kuna wakati utakiwe kujua ukweli ili uwe na furaha kuliko ujue ukweli halafu uishi maisha ambayo yatakuwa na hofu maisha yako yote. Jideaku akataka ambiwe ukweli wa maisha yake aisee, hata kama ni mchungu yeye ataupokea tu. Anataka kujua kwa nini alizaliwa na hili jiwe. Jiwe jekundu. Mama alilia kishenzi yani. Nataka kujua kama lina uhusiano wote na Agui Oriobara, mtu ambaye ananitokea kila mara ndotoni. Mimi ni nani? Mama akasema wakati unazaliwa nilisemwa sana na watu, wakaniita mimi mchawi, yote kwa sababu ulizaliwa na jiwe kwenye mkono wako. Nilifanya kila namna, nikalitupa hadi msituni, lakini likawa linarudi tu hapa, halikuweza kupotea. Niliuliza waganga wengi sana, wote wakasema wewe ni mtoto wa kipekee, mtoto ambaye utaleta mabadiliko hapa duniani, lakini hautaishi zaidi ya miaka 35. Yote kwa sababu kuna mtu anayetaka kuishi milele atakifuata kichwa chako. Lengo lake atoe sadaka kwa mizimu yao tu. Jideaku ndo akajua nia ya Agui, akasema ni mti pekee ambao unaweza kusikia unakatwa na bado ukabaki umesimama. Lazima nipambane, mimi sio muoga, hakuna atakayechukua kichwa changu bila mapambano. Nitapambana na Agui Oriobara hadi tone la mwisho la damu yangu.
Mtu aondoke kinyonge hivi. Baada ya kushindwa kazi yake, Agui Oriobara akarudi eneo lake la kazi. Huyu mchizi ana uwezo wa kuishi miaka mingi sana, lakini hadi atakapomtoa kafara Jideaku. Kwa hiyo lazima apambane ili kumpata Jideaku. Noma sana hii. Oriobara akasema kidogo amkamate, lakini kuna mtu akamwokoa. Mzee akasema yule ni baba yake mzazi, alishafariki kwa sasa. Wewe ni mzimu ambao mizimu yote inaogopa. Mlete hapa, damu yake itapakae kila eneo na utaishi milele Oriobara. Huku Jideaku akakataa unyonge kabisa, akachukua bunduki ili aende nao kazini. Mama alimwomba sana asiondoke na silaha na nini, lakini bibi akaamua kama mbwai iwe mbwai tu, popote viti tapigika. Ajilete sasa na uso wake, lazima mkunyute tu. Hakutaka kabisa kumsikiliza mtu yoyote yule, akawa ametembea, maana hawezi kukaa ndani tu, watakula nini sasa ha? Lazima aende kazini akatafute chochote kitu kwa ajili ya kuilisha familia yake. Huyu ndo mchawi wa kwanza anayependa kuvuta sigara, muda wote alikuwa anaangalia tageti yake tu. Akasema huu ndo muda wa kutoa kafara sasa umefika. Sasa hapa naona Jideaku kavaa jezi nyekundu na kijani, sijui Oriobara anataka kumaanisha nini huyu, au nyie mnaonaje? Mnamuonaje Oriobara? Baada ya kazi Jideaku akaja kupata kinywaji hapa, huwa anakuja kujipongeza mara kwa mara. Sasa leo kawekewa sijui mbege hii, akaipenda kishenzi yani. Upande wa pili huko Oriobara akaomba onyeshwe ni wapi ambapo Jideaku yupo kwa sasa. Alipojua tu ni wapi alipo, mwana akaianza safari. Alipofika eneo la tukio hakumkuta Jideaku aisee. Kila mtu anamuogopa kishenzi Oriobara. Alipoonyesha picha wakajua tu kumbe anayemtafuta ni Jideaku. Akaambiwa ameondoka hapa sio muda sana. Akaona huu ujinga sasa, akampiga risasi mmoja wao. Hawezi kuondoka tu bure bure hapa. Yani huyu mtu lazima uwe. Jideaku amerudi nyumbani salama kabisa. Yule mjinga hajaleta pua yake kwangu. Nilichogundua upaswi kuwa muoga. Ukileta uoga wako tu, hawa watu waovu watakutesa sana. Angekuja leo angejuta. Mara akaja mtu analalamika kuwa Oriobara alikuja pale alipokuwa amekaa. Alikuwa anamtafuta yeye, lakini kama haitoshi akaua mtu. Jideaku akapanda bajaji pale pale amfuata Oriobara. Hataki unyonge kabisa. Jideaku akakuta mtu amekufa. Walikuwa analia kishenzi yani. Hiki kitu kilimuumiza sana Jideaku. Ikabidi aanze kumuita mchizi sasa. Uko wapi? Onyesha uso wako hapa. Unaweza vipi kumuua msichana asiye na hatia? Muoga wewe. Agui, wewe ni muoga. Njoo sasa. Sikuogopi mimi. Jitogeze. Agui yeye ananusa harufu tu. Mizimu ya Odudunkelese, nionyesheni alipo. Mizimu ikampa location ya isee. Sasa Jide akiwa njiani akakutana na mganga wake tena. Jide akasema hataki usaidizi wote wa mizimu, atapambana yeye mwenyewe tu. Nadhani unafikiri huu ni utani. Ukijua wazee wako wanakufanyia nini, utapiga goti kwa shukuru. Wamefanya nini? Wamekuokoa kutoka kwa mtu anayetaka kuishi milele. Kivipi? Baada ya kuondoka unapopaki bajaji, alikuja na kumuua rafiki yako Okechukwu. Jide akashtuka, ikabidi arudi kijiweni kwenda kuangalia. Kweli bana, Okechukwu ameuawa isee. Kila mtu alikuwa anasikitika tu. Jide hakuamini kabisa kama rafiki yake ameuawa. Watu walikuwa na hasira naye kishenzi yani. Mwenyekiti wa kijiwe cha bajaji ikabidi wamfukuze Jideaku. Hawataki matatizo kabisa ise. Ni bora aondoke tu hapa, maana Oriobara akija hapa akamkosa, lazima muue mtu mmoja tu. Hawezi kuondoka bure. Sasa Jideaku akiwa njiani akakutana na Oriobara, akaona huu ndio muda sahihi sasa wa kupigana naye aise. Akaweka mashine yake sawa. Mimi sio mwoga, wewe ni mjinga tu, lazima nikuue. Hauwezi kumuua mtu atakayeishi milele, damu yako ni yangu mimi. Jide alipotaka kushuti tu akapigwa na kitu kizito. Hauwezi kumuua Oriobara kirahisi hivyo. Kila silaha aliyokuwa anataka kuichukua inazuiliwa. Mchizi ana nguvu isiyo ya kawaida. Jideaku akaona ya nini mie, akakimbia kishenzian. Kila zikipigwa risasi zinamkosa, zilipigwa za kutosha tu.